Inauma, inakera, natumia muda mwingi kutengeneza timu, lakini mwisho yote unapata matokeo ambayo hukuyatarajia. Lakini kwenye mpira vitu vingine vinakuwa vya kawaida, lakini nikiri kwamba tumefungwa goli nyingi na nyingi za kufanana, lakini mwisho wa yote niseme tu tumevuna tulichokipanda. Hilo kubwa naweza kulisema.
Bao tangu msimu uanze mnapoteza, mlikwama wapi?
Niseme kitu kimoja, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa, na mkifanya makosa ya kurudia, kwa kubwa lilikuwa hivyo, tumecheza na wachezaji ambao wana experience ya kutosha, na vijana wangu wakawa wanafanya makosa ya kurudia, ndicho kitupelekea tukaadhibiwa hivi. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba tulifanya makosa mengi ya kurudia rudia, ndio ilipelekea tukapata adhabu hii. Uchovu pia umechangia kiasi kikubwa sana, lazima nikiri hicho. Uliona vijana walianza kucheza vizuri, lakini kila muda ulivyokwenda ile hali inaanza kujionyesha kwamba hawa wamechoka. Mchezo wa mpira lazima ucheze, kwa sababu hata sisi kufunga tucheze kwetu tu, sio gombania goli. Nishawaambia kabisa goals zishakuwa nyingi, tujaribu kucheza, lakini si wakaendelea kufanya makosa. Sasa lazima niseme kweli na nikiri kwamba kipigo kile mimi ndo answerable, kwa sababu ndo chief coach, kwa mimi ndo takipokea. Ndio maana nikisema kwa uwazi kabisa kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo neno kubwa naweza kusema.